Katika bonde kubwa ndipo Ray alipoonekana amening'inia huku akishikilia mizizi ya mti uliokuwa umeota kando kando ya barabara hiyo. Aliona tayari maisha yake yameshafika ukingoni kabisa, kwani kila alipojaribu kutazama chini katika bonde lile, Ray aliamini pale hatoweza kutoka. Na hii ni mara tu baada ya Ray kujikwaa wakati akiwa anakimbia kuwahi kwenye gari, na kwa bahati mbaya Felix hakuweza kumsubiri, akaondoa gari pale, jasho likiwa linamwagika. Anaambia Mungu, ni wewe pekee ambao umenifikisha mahala hapa. Najua sina jinsi, ila ni wewe tu unaweza kuokoa maisha yangu kwa sasa. Ray aliona ni vyema amkabidhi maisha yake Mungu. Kundi la fisi kama watatu walifika maeneo yale karibu kabisa na pale alipo Ray. Ray jasho likimtoka huku akiwatazama fisi wakiwa kwa juu, yeye akiwa kwa chini ameshikilia mizizi. Mikono ilikuwa ikimtetemeka sana, kwani alikuwa amechoka kushikilia mizizi ya mti ule. Lakini yawezekana kabisa hawakuwa peke yao hawa wanyama, lazima kuna mnyama alikuwa akiwafukuza kuja eneo hili. Fisi wakakimbia huku akisikia kama kitu kinakuja katika majani, ambako ndipo upande walipotokea fisi wale. Ghafla akapita simba mbio kuelekea kule walipokwenda fisi wale. Alipomwona simba alijikuta anashuka na kutaka kuachia mizizi ile. Fisi wakawa wamekimbizwa na simba, na kwa bahati nzuri simba yule hakumuona Ray pale. Dakika kama 5 zilipita pakiwa kimya kabisa. Akaamua kuanza kujivuta tena taratibu kurudi juu. Kapanda taratibu. Mti ulikuwa ukijaribu kuyumba kuelekea upande wa bonde. Hatimaye Ray akarudi juu, akajitupa pembeni ya ardhi ambapo palikuwa ni kando kando mwa barabara ile. Inaitwa My Stori sehemu ya 3. Kiingia YouTube pale usikose kusubscribe kama kawaida. Baada ya muda kadhaa kupita, akaanza kujivuta na kujinyosha nyosha, kisha akajitahidi kusimama na akasimama. Akasogea karibu kabisa na ufa wa bonde lile, huku akitazama na kufikiria kwamba ni namna gani ameweza kutoka katika bonde lile. Hakuamini. Kwa nguvu zake pekee Ray kutoboa hapo ingekuwa ngumu sana, lakini alipokuwa katika shida yake alikumbuka msaada wake ni Mungu pekee. Akamwita Mungu. Yaani kuna neno la Mungu linasema hivi, ukitembelea katika Zaburi ya 118 linasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, naye Bwana akanijibu, akanipeleka panapo nafasi. Sasa kuna namna jinsi wewe unavyoyaweka maisha yako kwa Mungu, ndivyo Mungu anavyosimama na wewe. Mungu anachohitaji ni wewe kumtegemea, na hapa tumeona tu kadiri Ray anavyopata misukosuko na anavyomshirikisha Mungu katika shida zake, unaona namna gani Mungu amwachi. Hapa bado yupo katika msitu na nyika, msitu ambao hajui anatoka vipi, lakini tunaona kadiri anavyopambana na changamoto, kuna namna Mungu anamtendea. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha yako, kwamba jinsi unavyopitia shida, mkumbatie Mungu, usimwache, kwa sababu yeye ni baba yetu na yupo kwa ajili yetu. Basi Ray Akaona hana namna, lazima aondoke katika eneo lile, kwani si eneo salama sana. Na upande alikuwa akielekea Ray ndio upande ambao fisi wamekimbizwa na simba. Kuna wakati inabidi ujipe moyo, safari isiishie njiani. Ray akaondoka eneo lile. Na wakati wote Ray akitembea humo porini, alikuwa akimwomba Mungu avuke salama hilo eneo. Safari iliendelea kwa muda mrefu. Ray hakutani na mtu wala mnyama yoyote. Zaidi ya yote alikuwa akikutana na alama za miguu ya wanyama, lakini akiwemo simba. Kuna namna unavyomtegemea Mungu, kuna vitu vinaanza kujenga ujasiri katika maisha yako, na ndivyo inavyokuwa kwa Ray sasa. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, anasema Bwana, Zaburi ya 23 hiyo. Ray aliendelea kutembea porini, lakini alipofika hatua kadhaa alianza kuona tairi za gari. Yeye aliona kwamba ni vyema afate kule tairi zinapoelekea, yawezekana kuna namna ya kuokoka kutoka katika shida zake. Ray akachapa mwendo, huku akianza kuwa na matumaini kama ameona tairi za gari, pengine huko kuna msaada mwingine anaweza kuupata. Alitembea kama nusu saa hivi mbeleni, akaona kuna gari imepaki pembeni. Hii gari ilikuwa ni ya Felix, yule yule aliyomwacha kule, akakuta amepaki pale. Lakini akiangalia ndani ya gari hakuona mtu, akaenda akavuta ile buti, lakini hakukuta kitu mle ndani ya gari. Akarudi mpaka mbele kwa dereva, akaangalia, akaona kuna funguo pale, akafungua mlango akaingia, kisha akafunga ule mlango. Ray akajaribu kupiga starter, wa kitaalamu wanaita, kila akiwasha gari, gari haiwaki. Akakaa ndani ya gari akitafakari, hii gari itakuwa na shida gani? Yawezekana aidha mafuta amekwisha, ndio maana huyu jamaa ameacha gari hapa. Yaani kuna wakati unapata majaribu tu, kila unachokigusa kwenye maisha yako au kwenye safari yako, kila unachokigusa kwako kinaenda vibaya. Akiwa ndani ya gari anawaza afanye nini, na yeye aache ile gari pale aendelee na safari yake, au ni nini cha ziada aweze kukifanya ili pengine gari hii inaweza ikamsaidia kutoka mahala pale. Ray akashuka ndani ya gari. Kitu cha kwanza akatafuta kitu kama kimti hivi kirefu, yani akachukua kijiti fulani kirefu, akaenda kwenye tank la mafuta akafungua pale, akaingiza kile kijiti ndani ya tank, kikazama chote. Kilivyotoka, alivyokitoa kitanki kile kukitazama, kwa akagundua kile kijiti kina sehemu ina mafuta. Kwa hiyo akaamini kwamba gari ile bado ina mafuta kidogo. Kwa hiyo akaanza kufanya utafiti wa ile gari. Alipoendelea kuangalia akagundua kwamba ile gari pale haina maji. Kwa hiyo Ray akaamua kuingia msituni tena kuanza kuyatafuta maji. Yeye hakutaka kuacha funguo pale, yeye akazichukua zile funguo na kuondoka nazo porini. Jamaa akaanza kutembea msituni sasa. Anatafuta maji taratibu mpaka akakuta sehemu ambapo alikuwa kama kuna kibwawa kidogo sasa cha maji. Sasa changamoto ikaja, anabebaje maji? Yeye alikuwa anatafuta maji pasipokuwa na kibebeo. Anabebaje maji? Hapa ikamjia changamoto nyingine ndogo. Ray alijaribu sasa kutafuta hicho kitu kwa ajili ya kuwekea. Alipoona majani yale mapana, akaona ni sahihi kwa kuyatumia majani hayo.
Huwa ni majani fulani yanakaa porini tu, mamimea fulani hivi. Kwa akachukua kata yale majani akayaungaunga mpaka akapata kitu cha kubebea maji, akakishika vizuri kwa mikono yake miwili na kuanza kurudi usawa alipoliacha gari. Safari ilikuwa na kama dakika 7 hivi mpaka 10. Ya, alipofika usawa wa gari akaliona gari liko vile vile, hakuna mtu wala hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea pale. Ray akafungua sehemu ile ya kuweka maji mbele pale, akamimina maji, kisha akaanza kujaribu kupiga starter. Kweli alipiga zaidi ya takribani kama mara 5 hivi. Mara gari ikawaka. Alipojaribu gari ikawaka bwana. Kwa Ray ikawa ni furaha kwamba sasa amepata chombo cha kuweza kumfikisha pengine mahala anapoelekea. Lakini kumbuka alishapima oil aliyokuwa nayo au mafuta aliyokuwa nayo ni kidogo, si mengi sana. Kwa hiyo sidhani kama atamfikisha mbali sana, hapana. Ila hatujui ataenda umbali gani na hiyo gari. Kwa Ray kumbuka sasa hivi yupo kwenye gari yeye peke yake. Jamaa akatia mguu bana, akairudisha usawa barabara, akaondoka. Na kwa bahati nzuri kumbe hawakuwa mbali sana. Akakutana na nyumba mbili ambazo hizi nyumba zilikuwa zimejengwa kwa pamoja, ni nyumba fulani za kijijini. Ndipo Ray akasimamisha gari hapo sasa. Ya gari ilikuwa bado inawaka na haijawa na shida lolote. Kwa umakini akatoka, lakini akajaribu kuzunguka ile nyumba sasa. Kiukweli hakuona mtu yoyote maeneo yale. Na hata zile nyumba kwa nje ukiangalia vizuri unaona kabisa ni nyumba ambazo hazina dalili yoyote ya kuwepo mtu anaishi katika ile eneo. Akaona kwamba hapa inaonekana bado si sehemu salama kuendelea kusimama hapa. Kwa akarudi kwenye gari na kuondoka zake. Hapo tena alitembea mwendo wa kama dakika 12 au 15 hivi. Sasa hapo akakuta kuna kijiji chenye vijumba ambavyo vinaachana achana. Ukiona kijumba hapa kingine kipo kule, yani ni mazingira fulani ya mtu kajitengenezea eneo lake la kutosha, aidha kwa kilimo na vitu vingine, mifugo. Sasa akachagua moja ya nyumba akaenda akapaki gari pale. Alipogonga mlango akatoka mtu. Alikuwa ni mwanamke mtu mzima zaidi. Akamsalimia vizuri, akamwambia bwana, mimi ni mgeni maeneo haya ya, lakini nilitaka kuona kama naweza nikapata msaada wote, kwa sababu mimi nilipokuwa ninakwenda sipo huku nilipokuja. Kwa hiyo sielewi kabisa hapa nilipo nawezaje kufika ninapokwenda. Yule mama akamwambia ngoja nikuitie mtu ambaye atakusaidia. Akamwambia nisubirie hapo. Kwa yule mama akatoka kama dakika 5 hivi hajarudi. Baadaye aliporudi akarudi na wanaume wawili ameongozana nao. Wale wanaume bwana wakafika mpaka pale wakamkuta Ray. Akataka kujua huyu jamaa ametoka wapi. Kwa Ray akawaelezea safari yake toka ilivyotokea mpaka yeye kufika pale. Wakaambia la, sawa, tumekuelewa. Lakini kwa bahati mbaya huko unapokwenda kwa huku hakuna njia nyingine ya kusema kwamba utapita utokezee huko unapopasema. Ni mbali sana kutoka huku, na ukanda uliokuja huku ni mbali pia kurudi huko ulipokuwa unaelekea. Kwa hiyo njia pekee iliyopo ni hiyo ambayo uliokuja nayo ndio unatakiwa kurudi nayo ili uweze kufika huko. Ikamlazimu kuwauliza wenyeji wake kwamba kwa kuwa gari yake haina mafuta ya kutosha, je, pengine anaweza akapata mafuta yote, msaada wote wa mafuta ili aweze kusaidiwa namna ya kupata mafuta kurudi alipotoka. Wale jamaa wakamwambia, kwa ukweli hapa huwa kupata sehemu ya kuweka mafuta ni ngumu, ila kuna mtu mmoja ambaye anaweza akampatia hayo mafuta pengine hata kidogo. Kikawaida vijijini kule huwa wanauza mafuta yale ya vichupa chupa. Kwa hiyo wakamwelekeza pale, lakini Ray kwa sababu ya ugeni wake ikabidi aombe kama inawezekana waweze kwenda naye. Kwa hiyo wakaongozana na yule bwana pale, wakatembea mpaka wakafika kwa huyo mtu ambaye alisadikika kuwa huwa anauzaga mafuta ya vichupa yale. Yule bwana alipofika pale tu, yule jamaa akawa anawashangaa. Wakamuuliza, vipi, sisi shida yetu imetuleta hapa ni mafuta, tunaweza kupata mafuta hapa? Sasa hawa jamaa ambao waliomleta pale wao hawajui kuhusu ile gari, lakini huyu jamaa ambaye anaiweka mafuta yeye anaifahamu vizuri ile gari kwamba ni ya Felix. Umeona? Na pale anamuuliza, Felix umemwacha wapi? Akaambia, sikiliza brother, mimi sijui chochote kuhusu Felix, lakini Felix ni mtu ambaye nilikutana naye akanisaidia na ndiye ambaye amenifanya hata kuweza kufika hapa, ila kwa sasa sijui yuko wapi, maana tuliachana mahala alafu nikakuta ameitelekeza hii gari, sikuelewa amekwenda wapi. Mimi nikafanya jitihada zangu nikaiwasha hii gari nikaja nayo mpaka hapa kijijini. Muuza mafuta yule akamwambia Ray, itabidi gari hii ibaki hapa na siwezi kuruhusu iondoke kwa sababu Felix ninamdai pesa nyingi. Aliwahi kufika hapa na kuweka mafuta lakini hakunilipa, akiondoka na ahadi kwamba atalipa, lakini apata muda mrefu sijamwona Felix. Hivyo siwezi kuruhusu gari hii kutoka hapa mpaka tutakapompata Felix. Ray hapo hakuwa tena na la kuongea, kwa sababu ni kweli gari ni ya Felix na yeye hajui hichi anachoambiwa ni cha kweli au la, lakini ilipasa kwa yeye kuweza kukubali kile alichoambiwa na muuza mafuta. Hapakuwa na namna nyingine. Tukutane tena katika My Story sehemu ya 4 kupitia channel yetu pendwa ya The Best Simulizi Page. Bila kusahau kusubscribe hapo chini ili kila ninachokuletea uweze kuwa wa kwanza kukipata. Asante sana na karibuni sana katika stori zetu hizi za kila siku.